Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kulinda maeneo ya mpaka wa Urusi dhidi ya mashambulizi ya Ukraine ni jukumu la vikosi vya jeshi la Urusi la kwanza, Rais Putin anasema kwenye kikao cha Jukwaa la Uchumi la Mashariki. Tunapozungumza juu ya masuala haya, kwanza kabisa tunapaswa kufikiria juu ya watu ambao kwa hakika wanapitia majaribio makubwa na wanaoteseka kutokana na vitendo hivi vya kigaidi. Ni jukumu la jeshi la Urusi kufanya kila kitu kuwafukuza adui kwenye maeneo haya na kulinda raia wetu kwa uhakika. Na kwa kweli nchi nzima lazima ifanye kila kitu kusaidia watu, alisisitiza. Vile vile Mwamba Putin kwenye jukwaa hilo hilo yako mambo mengine mengi ambayo ameweza kuyazungumza. Pia anasema mamlaka ya Magharibi na Kiev yaliachana na makubaliano ya Istanbul juu ya suluhu la Ukraine ili kufikia kushindwa kimkakati kwa Urusi, lakini bila mafanikio. Tulikuwa tumefanikisha kivitendo vigezo vyote vya makubaliano ya amani na wawakilishi wa serikali huko Kiev. Tulikubaliana juu ya kila kitu. Isitoshe, mpatanishi mkuu wa Ukraine David Arakhamia, ambaye bado anaongoza mrengo wa chama tawala katika Rada Verkhovna, aliidhinisha mikataba hii. Na ni kweli bado kulikuwa na maelezo ya kukamilika, lakini kwa ujumla uidhinishaji bado ni halali, ni hati. Lakini Bwana Boris Johnson aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza alifika kama inavyojulikana. Mamlaka ya Uingereza inathibitisha hili na kuagiza wa Ukraine kupigana hadi Ukraine ya mwisho ambayo inafanyika leo katika jaribio la kufikia kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi. Hii haifanyi kazi, Putin alisema. Mamlaka ya Ukraine, alikumbuka, imesema hadharani kwamba kama wangefanya kile tulichokubaliana nao na kutotii mabwana wao kutoka nchi nyingine, vita vingekoma muda mrefu uliopita. Lakini walichukua njia tofauti, matokeo yanaonekana. Urusi haijawahi kukataa kufanya mazungumzo juu ya Ukraine, Putin alisisitiza, lakini sio kwa msingi wa madai kadhaa ya muda mfupi, lakini kwa msingi wa makubaliano ya Istanbul. Je, tuko tayari kujadiliana nao? Hatujawahi kukataa kufanya hivyo, lakini si kwa msingi wa madai ya muda mfupi, lakini kwa msingi wa nyaraka ambazo zilikubaliwa na kuanzishwa kwa kweli huko Istanbul. Vile vile Putin hajaishia hapo. Liko jambo lingine ambalo ameweza kulizungumza. Anasema Moscow na Kiev zilifanikiwa kuafikiana juu ya kusuluhisha mzozo huo mnamo Machi 2022 huko Istanbul, lakini makubaliano hayo hayakuanza kutumika kwa sababu tu ya maagizo yaliyotolewa na nchi za Magharibi. Sasa nikupeleke moja kwa moja kwenye uwanja wa kivita kuendelea kutizama vile ambavyo vinaendelea kushika hatamu huko. Na miongoni mwa taarifa tuliyoko nayo ni jumla ya misafara ya lori 167 imewasilisha tani 4000 za misaada ya kibinadamu katika mkoa wa Kursk. Hiyo ni tangu kuongezeka huko kwa vita. Wizara ya dharura ya Urusi imesema jumla karibu tani 4000 za bidhaa za binadamu zimewasilishwa katika kanda na misafara 167. Wizara ya dharura ilisema kwamba misaada iliyotolewa inatiririka hadi mkoa wa Kursk kutoka kote nchini. Wizara hiyo imesema katika muda wa saa 24 zilizopita misafara mitatu iliyobeba vyakula, maji, dawa, bidhaa za usafi wa kibinafsi, sabuni na vifaa vya kuandikia, ambayo jumla ya uzito wake ni zaidi ya tani 25, imefika ili kuwapa wakazi waliohamishwa katika eneo la mpaka wa Kursk, wizara hiyo imesema. Vile vile, Urusi tayari imedai ushindi katika operesheni yake maalum ya kijeshi, anasema Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa jeshi la Urusi, kama kitengo cha kikosi maalum cha Akhmat. Anasema siku zote nasema kwamba tayari tumeshinda operesheni ya kijeshi. Jukumu letu linalofuata ni kufanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tunasalia kuwa familia iliyoungana tayari kwa changamoto za siku zijazo. Hapo awali Alaudinov alisema kwamba jeshi la Urusi lilikuwa limewazuia wanajeshi wa Kiukraine kupeleka vifaa vya kuongeza nguvu katika mkoa wa Kursk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kabla sijakurudisha tena kwenye uwanja wa kivita, nikwambie kwamba viongozi wa China, Brazil na India wanafanya juhudi za dhati kuchangia kutatua hali ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema akihutubia kikao cha Baraza la Uchumi la Mashariki. Tunawaheshimu marafiki na washirika wetu ambao naamini wanatafuta kwa dhati kutatua masuala yote yanayozunguka mzozo huu, hasa China, Brazil na India. Mara kwa mara ninaendelea kuwasiliana na wenzetu kuhusu suala hili, Putin alisema. Sina shaka kwamba viongozi hao, na tunadumisha uhusiano wa kuaminiana, wanafanya jitihada za dhati kuangazia mambo ya ndani na nje ya mchakato huu mgumu ambao ulianza kwa uwazi na mapinduzi ya 2014 nchini Ukraine.
Urusi daima italinda maslahi yake na maslahi ya watu nchini Ukraine wanaopigania haki zao za kuzungumza Kirusi na kwa mila zao, alisisitiza kiongozi huyo wa Urusi. Kwa hakika tutalinda maslahi yetu na maslahi ya watu walio karibu nasi, wale wanaounga mkono lugha ya Kirusi na tamaduni ya Kirusi, mila ya Kirusi na kadhalika. Mwisho wa kumnukuu. Sasa twende kwenye uwanja wa kivita kuangalia huko yale ambayo yameendelea kushika hatamu. Vikosi vya Urusi vimekomboa makazi ya Zavetnoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kuangusha makombora matatu ya ATACMS katika siku iliyopita. Kwa upande wa kundi la vita kaskazini, vitengo vya Battle Group North vinavyofanya kazi katika maeneo ya Volchansk na Lipetsk vilishinda vikosi vya 92 vya mashambulizi ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine, brigade ya 36 ya wanamaji na brigade ya ulinzi ya wilaya 103 karibu na Male Prokdi, Lipetsk na Volchanskie katika mkoa wa Kharkov. Vile vile kundi la vita kusini liliweza kuendelea kusonga mbele zaidi katika ulinzi wa Ukraine vikishinda vikosi vya brigade za 30, 54 na 93, brigade za 143 na 144. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.